Ayuha nnasu ibadallah, hakika hii sunna aliyokuja nayo Rasuli alayhi salatu wassalam fariq ma baina al-abidi al-haqq lillah wal-muttabi'i lihawa. Hii sunna aliyokuja nayo Rasuli alayhi salatu wassalam ndicho kitenganishi kinachotenganisha baina ya mja wa haki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anayemfuata Allah tabaraka wa ta'ala, mja wa haki kwa Mola wake. Hii sunna ndiyo ambayo kwamba inaleta tofauti baina ya al-abid al-haqq lillah, mtaabadi wa kweli kumwabudu Allah, walmuttabi' lihawa, na yule ambaye anaendekeza matamanio ya nafsi yake. Tunamtazama katika sunna. Ayuha nnasu ibadallah, inna min a'zami maqasidi sharia, hakika miongoni mwa makusudio makubwa ya sharia ya Kiislamu ni kumtoa mja min da'iyati hawa, kutoka katika linganizi za matamanio ya nafsi yake, asilinganiwe na nafsi yake katika hawa, wayakuna abdan lillah, na awe ni mja wa kweli kwa Mola wake subhana. Haya ni katika makusudio ya sharia, kwa maana ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala lam yuridna mutlaqa abidina lah fil ard, hakutuleta katika ardhi hii sisi tuje tuwe ni waja wake yeye tu, mujarradi wa kuwa wewe ni mja wa Allah. La, hakukuleta katika ardhi hii kwa madhumuni hayo, bali ametutaka subhanahu wa ta'ala, aradana, ametutaka uwepo wetu wa utumwa wetu katika ardhi hii tumtumikie yeye na tuwe na sifa maalumu. Sifa hizo zimekuja kuwekwa wazi na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayuha nasu ibadallah, kufuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni alama ya Muislamu, ya mja, kwamba huyu ameusalimisha moyo wake, ameusalimisha moyo wake, ameisalimisha roho yake, amevisalimisha hivi katika sharia, kwamba sharia imwelekeze kipi mwanadamu huyu akifanye, kipi mwanadamu huyu ajiepushe nacho. Kufuata sunna kunatoa dira hii, na kuikengeuka sunna na kuwa mbali na sunna na kuiacha sunna na kuyafanya mambo ya bid'a ni alama kwamba huyu mja aliyeletwa duniani na Allah subhanahu wa ta'ala anaendekeza matamanio yake, anafuata hawa za nafsi yake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fa in lam yastajibu lak fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum, wasipoitika wito kwako ewe Muhammad ibn Abdullah, fa in lam yastajibu lak, kama hawatoitika wito kwako, fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum, elewa Muhammad, elewa Muhammad kwamba wao wanafuata matamanio ya nafsi zao. Wasipokuitika wewe wakakufuata wewe katika yale uliyokuja nayo, katika yale unaoelekeza, katika yale unayoyataka, wasipoyafanya hayo kwako, elewa Muhammad kwamba wao wanafuata matamanio ya nafsi zao. Falamru ithnan la thalitha lahuma, mambo ni mawili, ima wewe uwe ni katika wale waliomuitika Mtume sallallahu alaihi wasallam wakafuata sunna zake, la kwanza, au uwe katika wale ambao watafuata matamanio ya nafsi zao. Ayuha nnasu ibadallah, hakuna la tatu. Wanasema ahlul ilmi la thalitha lahuma, hakuna la tatu. Imma uwe ni mfuasi wa kweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huwezi kuwa mfuasi wake kama ufuate sunna. Kama si hivyo, basi wewe elewa kwamba unafuata matamanio ya nafsi zao, unafuata matamanio ya nafsi zako. Hakuna la tatu.